Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Iko kitu nimeona kila siku kwa mtandao, watu kutoka Mount Kenya wakiomba ya kwamba Raila Odinga aanguke kitu ya AU. Mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, sahii hatubembelezani na nyinyi na hatuna time ya kubembelezana na nyinyi. Mulianza kuhate family ya Odinga na Odinga family since independent. Mnasahau sacrifice ambayo family ya Odinga imesacrifice kwa sababu ya nchi hii. First, kabla wa sacrifice kwa sababu ya nchi hii, ili Odinga ambayo ni baba ya Raila Odinga ali sacrifice kuacha mambo ya kukuwa first president wa Republic of Kenya in the name Kenyatta toke jela akue achukue president wa nchi hii. Tukakuja Raila Odinga ambayo ni kijana yake akakuja after Moi kwa lead vibaya for 24 good years. Raila akakuja kusema Kibaki tosha, mpaka Kibaki akapata accident. Raila Odinga wakatafuta vile anamficha. Raila Odinga alifanya campaign Kenya hii, alilead campaign Kenya hii bila Mwai Kibaki. Kibaki alikuja kuapishwa kama president wa Kenya hii 2002. Mnasahau ya kwamba Raila Odinga huyu wakati Uhuru alishindwa kuinua uchumi ya nchi, Raila Odinga alikuja akamsalamia ili ya unite country, ili country ikuwe na environment poa ambayo hata nyinyi Wakikuyu mnaweza fanya biashara kila mahali katika nchi hii. Akasalamia Uhuru. Uhuru alinona mpaka masikio, unaona, na hakuna kitu Uhuru alipea Raila Odinga, hakuna hata CS moja, hata minister moja, hata permanent secretary moja, hata chief hakuna Uhuru Kenyatta alipea Raila Odinga. Mnasahau hiyo. Saa hii mumekuja, Raila Odinga amekuja kusalamia na Ruto, kukaa na Ruto tena, mumeanza kusema oh, Raila amewasaliti, Raila ni msaliti, sasa Raila anguke kiti ya AU. Nataka niwaambie nyinyi kitu moja mnasahau ya kwamba mko na shida mingi sana kuliko maombi ya Raila Odinga kuanguka AU as community. Nyinyi wenyewe mulisupport Ruto presidency. Sijui hasira mingi mnaletea Raila Odinga na sisi supporters wake hatuna shida na yeye. Sijui nyinyi mnaleta hasira yenyu kwa Raila ya nini, na nyinyi hamjai mvote, hamuna haja kumvote, mumeshindanga mkimfanyia madharau, mkimuita mguroki, mtu wa standawili amepelekwa nyumbani. Addis Ababa ni njia ya kwenda nyumbani. Sasa hii mnatukujia ya kwamba nyinyi ndio mmekasirika na Raila Odinga kuliko kila mtu, mnamsema eti online ya kwamba eti mna support mtu wa Djibouti, eti Raila Odinga arudi nyumbani. Mimi nataka niwaambie jamii ya Central, muko na shida ya vijana wenyu kukunywa pombe. Hiyo ni maombi mnafaa mfast kuliko mfastia Raila Odinga kuanguka AU. Mulifast last time ya kwamba Raila Odinga asipate kiti ya presidency. Sasa hii nyinyi ndio mnalia kuliko kila mtu. Hii tena kufast ambayo mnakuja kufast ya kwamba Raila Odinga akose AU chairman. Nyinyi mnafaa mfast watoto wenyu wawache ulevi ya ulevi ile ya kupindikua. Mnafaa muombe wasichana wenyu waache kukunywa kukupewa mafi huko Kilimani, wa Nigeria wanawakulisha mafi huko, eti ni njia ya kuhustle. Hiyo mnafaa waombee ili Mungu afungue akili yao wajue hiyo sio njia ya kutafuta mali. Mnafaa muombee wasichana wenyu wa Nigeria wawache kumwagia hizo mavitu zao kwa mdomo yao, kwa masikio na kwa macho. Unaona, hiyo pia mnafaa muombe. Mko na problem mingi sana as community kuliko maombi ya Raila Odinga kuwarudi kukosa kupata kiti ya AU. Unaona, mko na shida mingi sana, unaona, ambayo mnafaa muombee. Nyinyi ndio mna sahii mnaenda kufast eti dhayo sijui nini nini, Raila anguke. Raila Odinga sasa suffer na familia yake sasa suffer sana katika nchi. Na mimi nataka niwaambie sisi supporters wa Raila Odinga, hata Raila Odinga akikosa kupata hiyo kiti bado tunamngoja na tutamchunga na tutakuwa na yeye. In fact tutaenda kumchukua airport kama hero. Raila akiwin kiti ya AU bado atakuwa hero yetu. Sisi hatutamkimbia vile mlikimbia Uhuru Kenyatta. Unaona, mlikimbia Uhuru Kenyatta wote hamkuwa mnasikia. Sisi huyo ndio kiongozi wetu, huyo ndio alpha na omega ya politics yetu, na huyo ndio msimamo ambayo tuko nayo. So mimi nataka niwaambie, juu mnajifanyaga nyinyi ni werevu sana. Raila akianguka kiti ya AU na ikuwe ya kwamba simami, sisi tutaback Ruto 100 plus 1% 2027 ili tuwapee dosi ya miaka 10 ya William Ruto.
Raila akipita kiti ya AU, tutakampenia Ruto kukufa na kupona mpaka mupate hiyo miaka 10, kwa sababu ujinga yenyu imezidi. Mnajifanyanga nyinyi ndio mnakwanga mnataka kila mtu mkifeel uchungu, eti hiyo uchungu ni ya Wakamba, ni uchungu ni ya Wakenya. Nyinyi mkipata uchungu, si kila mtu amepata uchungu. Eti Wajaluo wakikuwa kwa supporters wa Odinga ndo wamekuanga kwa street hapo. Wakati tulikuwa kwa street mlisema tuna Raila Odinga anaribia nyinyi biashara, Raila apendi amani, Raila apendi peace. Unaona, Raila akiwacha hiyo maandamano, sasa ile maandamano inafanyika, wale wanauliwa ni Wajaluo na Waluya na Kisii na Wakamba, wale wanakuanga na watu wa Coast, wale wanakuanga supporters wa Odinga. Sasa hiyo nyinyi sasa hiyo mnaongea mbaya. Sasa ile Raila Odinga amesema sasa hataki maandamano, watu watatu tu ndo wameingia kwa serikali, watu wanne eti yo si tumewasaliti. Kama nyinyi hampendi serikali ya William Ruto, wale ministers wenyu wasita kutoka Mount Kenya si wa resign watoke kwa serikali ya Ruto? My friend, mnasema pandi mtaki serikali ya Ruto na watu sita kutoka kwenyu wako kwa hiyo serikali. Sisi tuko tuna watu waziri wanne, Wajaluo tuko tuna Raymond Omollo, Mbadi na Opiyo Wandayi. Unaona, ukiwacha Oparanya na Ali Hassan Joho, sisi tuko tuna ministers watatu kama Wajaluo. Unaona, nyinyi mko na ministers sita sita Mount Kenya plus ma PS na nini ma permanent secretaries mko nayo. My friend, munalia Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya, mko kwa serikali, si mu resign mtoke. Unaona, na mimi nataka kusema my friend, sisi Raila Odinga akilose hiyo kiti, akiwin hiyo kiti, tutawapea dose ya William Ruto. Saa hii hatutaenda kwa barabara na tutaandamana na tutaandamania Ruto, tutasupport government yake amalize hii, tutaongea hiyo mambo ingine 2027. Mwache kuzoea watu takataka nyinyi. Watu sana wanakula mavi Kilimani, mmenyamaza. Wasichana wa vijana wenyu wanalewa hapa, mmenyamaza. Sio ndio mpeleke maombi na mfast takataka nyinyi maumbwa.